Nimefurahi kweli kweli. Ni mashabiki, idadi kubwa mashabiki wa Yanga ambao wamekuja uwanjani, lakini pia idadi kubwa mashabiki wa Simba ambao wamekuja uwanjani. Pamoja na utani wote, hawa watu wameonyesha na mioyo migumu, wana mioyo mizito. Hii timu yao ilivyokuwa unga unga mwana, lakini hawa watu wametoka majumbani wamekisha kuja kuisupport timu yao. Tuwapigieni makofi kwa ndugu zetu. Yaani nyie leo mmeiheshimisha Kariakoo Derby, mmeonyesha kwamba mnajua mpira na huu ndo muda muafaka. Sasa mlisema mechi ikiisha tuwaachie dabi yenu. Kwa sisi tunataka tuondoke wote hapa, tuwaache muendelee na mambo yenu. Lakini hongereni na tunawakaribisha tena msimu huu. Sawa? Haya, tuendeleeni. Bado tumesema msimu huu kimsingi huko hivi. Tumepata pointi 6. Tumepata yani ni ngapi? Saba. La kwao moja jumlisha moja ni ngapi?
Mbili.
Jumla ni saba ngapi?
Mbili.
Saba kutoa mbili ngapi?
Tano.
Tano haiwezi kuwakimbia. Yaani wako nayo kama ambavyo wewe hutaki. Tano wanayo, yani tumewapa hii tano wa msimu huu wabaki nayo. Kwa hiyo wakitaka kujumlisha sawa, wakitaka kufanya magazi juto sawa, tano iko pale pale, hawezi kuikwepa. Kwa hiyo tumefanya balance tu ya saba mbili zimebakia tano. Vipi? Kwa lawasha. Tulia, dawa ikuingie. Zimebakia tano ambayo tumewapa msimu huu. Kwa hiyo ukiulizwa na mtu yoyote, Yanga mwaka 2000 ngapi 2024 wewe tuliwafanya nini Simba, wewe tamka tu tano, usimrudishe kwenye mahesabu, atashindwa kukuelewa.
Tano ya mwaka 2024 inamaanisha nini?
Hii ni tano ambayo kimsingi tulitaka tuwaonyeshe daraja lao. Na hii wiki nzima nyinyi wachambuzi mlikuwa mnatuambia Simba mbovu, sisi Yanga tukawa tunabisha. Lakini leo naomba nithibitishe kuwaomba radhi, nyie mlikuwa sahihi, Simba ni mbovu. Yaani leo rasmi nathibitisha, au uongo wenzangu?
Hauko sahihi.
Simba ni mbovu. Yaani sisi baada ya kumla leo tunathibitisha, waandishi mlikuwa sahihi, Simba ni mbovu. Yaani lakini kwenye viongozi pale wako smart. Viongozi wanao, wasiwabadilishe. Hawa viongozi watawafikisha nchi ya ahadi, waende nao. Timu tu ndo mbovu, ila viongozi wapo.
Nini kinawasumbua sasa kama timu na uongozi uko vizuri?
Ni nyakati mbaya tu, nyakati mbaya. Wabakishe viongozi hawa hawa, tuamke nao msimu ujao. Hawa hawa tuende nao.
Uliwasifia ukasema kwamba Simba una kikosi kizuri, Haaland.
Yaani mimi nilikuwa nasifia Simba. Nilivyomla leo nimekubaliana na nyinyi wachambuzi wote. Simba kweli mbovu. Ila viongozi wanao. Makofi kwa viongozi wa Simba. Hawa waendelee na msimu ujao. Wabakie hivi hivi, viongozi wao wanajua mpira. Kutoka tano kupunguza mpaka mbili hawa watu.
Jobe kama Haaland.
Jobe kama Haaland ameingia leo.
Tunataka tuwapige tano zingine.
Ameingia huyu nani Fred Vunja Bei. Kafunga goli naye abakie. Msimu ujao abakie, ana kitu naye abakie. Fred naye abakie na Jobe naye ana mikimbio kimbio naye abakie. Msimu ujao watazoeana wale.
Dabi yao ya kwanza hiyo, Fred dabi ya kwanza kabisa.
Saido naye bado kijana mdogo, wampe muda. Huyo kijana mdogo anachipukia, anaweza akapitia season mbaya, lakini wampe muda. Yaani ile timu ni nzuri, waendelee kuijenga, waache watu wao wape muda. Msimu ujao Haaland huyo. Msimu ujao Haaland na Vunja Bei waaminiwe tena. Watafanya vizuri.
Wana kitu.
Semaji, zimekuwa dakika 90 za namna gani kwenu? Pengine kulikuwa kuna pressure yoyote kwenye mchezo huu wa leo au mlikuwa mnajua kile ambacho mnakwenda kukifanya?
Dabi haiwezi kuwa mchezo. Unakuwa mchezo mwepesi baada ya kukamilika, lakini kabla yake unakuwa mchezo rahisi. Kubwa nilisahau, tuwape pongezi kubwa sana wazee wetu wa Yanga. Makofi kwa wazee wa Yanga. Yaani kuamka asubuhi leo wingu linatanda linaondoka, kudadadeki. Wingu linakuja linaondoka. Wingu linakuja linaondoka. Wazee wakawaambia leo tutacheza kavu kavu. Leo hamna hata manyunyu, kavu kavu tutapiga. Wazee wa Yanga watu wa maana sana.
Ndio kodi ambayo mlisema kwamba mlikuwa mnazidiwa upande wa pili.
Wazee waliniambia wewe tegesha kodi ya chatu. Unajua chatu ni mnyama anayewinda, chatu wakimbizi anawinda. Hawa walivyoanza kuintroduce vinguruwe vyao tukatega chatu. Kile kinguruwe kimekatisha pap. Chatu kapita nacho cha kwanza. Pap cha pili. Wakashtuka, yes. Na yule bwana anatoa nguruwe na yeye aendelee. Aendelee kuwa motivate. Sasa hivi naona katoa nguruwe na watoto wake. Kesho atoe nguruwe baba, nguruwe mama na nguruwe babu awape.
Ali hamjaonekana kutumia changing room ambayo imezoeleka. Kwa nini?
Hiyo shida tumeshaitoa kwa sababu general coordinator wa mechi alikuwepo. Tulivyofika sisi vyumba vyetu tuliona vina hali ambayo sio nzuri, vina harufu ambayo sio nzuri. Kiutaratibu wa mchezo unawasilisha unachokiona kwa general coordinator. Tumemwasilishia naye akaja kuthibitisha kwamba kweli hali ya chumba cha Yanga sio nzuri. Akatoka akatukabidhi eneo kwamba Yanga mtageuza hapa kuwa dressing room yenu. Kwa hiyo maelezo yote anayo general coordinator, kwa sababu yeye ndio mtaalamu alipewa mechi, atawaelezea alivyoingia chumbani aliona nini.
Yeye atawaambia.
Bwana leo Ahmed Ally ameshindwa kuongea chochote na waandishi wa habari baada ya mchezo.
Unajua mbali na utani, yule ni ndugu yangu. Yaani mbali na utani tulikuwa kile ndugu yangu. Leo nilikaa naye pale jukwani akawa anajifanya kama anachati hivi. Nikamwambia ndugu yangu wewe hauchati. Angalia ndo timu yako hiyo. Umeelewa? Lakini namuonea huruma sana. Leo wala simtanii. Imefika level sasa ndugu yangu namuonea huruma.
Kwa hiyo unampa pole kwa hali inayomkuta leo.
Pole, lakini asahau kufuata huyu nguruwe wake mmoja wa leo. Wanao wawili tayari. Huyu pia wamfuate. Yule bwana anaendelea kumpenda, ampe, lakini namuonea huruma kwa sababu anapitia mazito. Ya anapitia mazito kweli kweli. Hebu tumpeni pole Ahmed jamani. Anapitia mazito. Pole sana. Tusikitike kidogo kwa Ahmed.
Ali hatimaye.